Al Kheri Online TV.
Salamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Maria Sebastian, ni mwenyekiti wa Kamati ya Uchumi, Uwezeshaji na Fedha, Umoja wa Vijana Taifa. Kwa hivyo uwepo wangu hapa leo unagusa moja kwa moja kundi la vijana wa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu. Leo anapambana kama mwanamke na sisi sote tuko nyuma yake tukimsogeza hatua kwa hatua, tukipambana naye nyuma yake ili aweze kutimiza malengo yake. Nipende kuchukua shukrani ya pekee kukaribishwa mahali hapa. Nipende pia kumshukuru sana distinguished guest of honor, the Ambassador of Russia. Thank you so much for being here, for giving us our time and your precious gift that you're ready to offer for the orphanage. Thank you so much for your presence. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi sote, Mheshimiwa sana Shehe wa wilaya ya Kigamboni, nashukuru kwa mwaliko wako. Natambua uwepo wako kama mwanzilishi wa eneo hili, kama ambavyo wametangulia kusema, eneo hili ulisababisha uwepo wa vijana hapa. Uendelee kuwashika mkono na sisi tuko nyuma yako Shehe. Tunashukuru sana diwani pamoja na viongozi wote wa chama na serikali ambao wanaongoza juhudi za kuhakikisha kituo kama hiki kinapiga hatua na kufikia malengo. Dada Zubeda, nikupongeze sana. Jamani, makofi makubwa kwa mwanamke. Kuna neno linasema ukimwezesha mwanamke mmoja umeiwezesha jamii. Leo dada Zubeda umeprove your point kwamba umewezeshwa na sisi tumeona. Nimepata historia kwa ufupi, umetokea Zanzibar, ulisaidia watoto kutoka kwenye ajali ya meli ya MV Spice, lakini hukuishia Zanzibar, ukasema uje mpaka bara, na hapa tuko na watoto 60, na sasa unakwenda kujenga jengo linalohusu watoto wa kike. Na kwa hakika mimi naguswa moja kwa moja, kwa sababu mtoto wa kike kwa sasa si vile tulivyokuwa zamani, hasa kwa dini ya Kiislamu. Watoto wa kike walikuwa hawaruhusiwi kwenda kusukuma gurudumu la maendeleo. Tulikuwa tunajulikana sisi ni wa jikoni, sisi ni wa kusababisha yale yaliyo ya nyumbani peke yake. Lakini sasa tuna rais mwanamke, basi hatuna budi na sisi kulea wengine waweze kupokea vijiti leo na kesho tupate mwingine na mwingine. Kwa hivyo mjengo utakaojengwa hapa, ninaamini kabisa unakwenda kutoa vijana wenye nguvu, wenye elimu, wenye uwezo na misimamo ambayo sisi kama jamii tunakwenda kuiweka siku hadi siku. Yapo matatizo ya malezi kijamii. Kwa hivyo si vema kama tuna jengo moja tu hapa kuwa na jengo la kuchanganya watoto wa kiume na wa kike, lakini vile vile tunapokuwa pia na majengo ya kusema hili ni la wa kike na hili ni la wa kiume, ni lazima tusimame imara kuhakikisha maadili ya watoto wetu yanakwenda sawa sawa. Hoja ya mwaka huu ni utu na kazi. Utu na kazi unaanzia nyumbani. Kama sisi hatuwezi kulea watoto wetu wenyewe, sijui tutakwenda kumfadhili nani nje ya nyumbani kwetu. Mimi naamini hawa watoto ni wetu sote. Mtoto wa jirani yako ni mtoto wako. Pamoja na kwamba wamekuwa identified au wamejulikana kama watoto yatima, lakini Ni watoto kama watoto wengine. Yatupasa sisi kama jamii tuwafanye watoto hawa wajisikie vema na wajisikie ni watoto wenye fursa sawa na watoto wengine. Kwa hivyo bila kupoteza muda, kwa sababu leo tunayo dua ya kumwombea rais wetu ambaye naye ni mwanamke. Tunayo dua ya kuiombea nchi yetu, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunakwenda kuchagua mihimili mitatu ya siasa na serikali: rais, mbunge na diwani, mwisho wa mwaka huu. Kwa hivyo tuiombe dua shehe ikaguse vyema sana, ili tukapate uchaguzi wenye amani na salama, kama ambavyo tumekuwa identified hapa na balozi wa Russia kwamba tangu Tanganyika ameijua Tanzania kama kitovu cha amani. Kwa hivyo tuombe amani katika uchaguzi wetu upate kwenda salama. Tuombe amani, nguvu na uwezo wa kutosha kwa wale wote watakaojitokeza katika uongozi, na niombe sana wanawake wajitokeze kwa wingi kama ambavyo Mama Samia ametaka iwe kipindi chake, walau tuweze kufikia lengo la 50 kwa 50 katika uongozi. Basi nyote mnakaribishwa kwenda kuhakikisha mnazishika nafasi za udiwani na ubunge. Kwa hivyo shehe, tunaomba sana dua yako ikaikamate vizuri Tanzania. Tuko pamoja. Baada ya hilo, nadhani na jukumu la kukaribisha mchango sasa. Wapo wageni wengi waalikwa ambao ni waheshimiwa sana. Shukuru shehe na ninong'oneza hapa na ning'ata sikio. Tulifanya mambo haraka haraka kwa sababu mgeni wetu anataka kuondoka. To accommodate the ambassador who is in a hurry. Hatukuweza kusoma risala. Kwa hivyo kuna thamani ya mjengo ambao unakwenda kusimamishwa nje ya geti pale, mjengo wa ghorofa mbili wenye thamani ya milioni 400. We are all here to support the project. Shehe, kama kuna wageni ambao wako nyuma ambao wanapaswa kuanzisha michango hii, nawakaribisha wote, lakini sisi tulioko hapa mbele nafikiri tunaweza tukalianzisha hili, na pengine nilianzishe mimi mwenyewe kabla sijawashirikisha wengine. Mimi binafsi niko radhi kwa heshima na taadhima ya watoto wa kike wa Tanzania, nitachangia shilingi milioni 10. I'm going to contribute 10 million Tanzanian shilling for the building.
Unaangalia Al Kheri Online TV.